Mifano ya watu ambao walikuwa makini na hawakupoteza uwepo wa Mungu katika maisha yao. Mtu wa kwanza tunaweza kumuona hapa ni Yusufu. Yusufu tunaweza kusoma habari zake katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Yusufu, kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi mstari wa 12, Biblia inasema hivi: Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Namba 3, bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Namba 4, Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Baraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Huyu Yusufu ni habari ambazo tumekuwa tukizisikia mara nyingi. Yusufu alikuwa ni mtu makini, na ndio maana neema ilikuwa inaongezeka. Ukisema jina Yusufu au Yosefu, ukisema Yusufu au Yosefu ni jina lile lile. Jina Yusufu maana yake Mungu huongeza, ndio maana ya jina Yusufu, maana yake Mungu huongeza. Huyu alikuwa kijana mzuri mwenye kuvutia, mwenye kuvutia. Mke wa Potifa naye historia inaonyesha kwamba alikuwa na mvuto, alikuwa mzuri, mwenye kupendeza. Sasa kwenye Biblia hatuna jina la mke wa Potifa, ila sifa zake ile sifa zake zinavyoonekana, kuna baadhi ya vitabu vimetaja jina lake kwamba aliitwa Zuleika. Sasa hatuna humu kwenye Biblia, ila sisi tunachokipata kwenye Biblia kwamba huyu mama na yeye alikuwa ni mzuri, mwenye kuvutia. Kwa hiyo alikuwa na mvuto. Nachotaka ukielewe hapa, ndio maana nasema kwamba Yusufu alikuwa mtu makini. Wewe ukiwa nabii, shetani pia akitaka kukutoa kwenye uwepo wa Mungu atakuletea rafiki ambaye amekaa kinabii nabii. Wewe ukiwa daktari, shetani akitaka kukutoa atakuletea rafiki wa hovyo ambaye atakuwa naye ni daktari mwenzako. Wewe ukiwa ni mchungaji, shetani ili akutoe atakuletea mtu mwenye huduma ya uchungaji ili akushawishi uharibu madhabahu. Ukiwa na huduma ya uimbaji, shetani anapokutafuta wewe akuangushe, atakuletea mtu mwenye huduma ya uimbaji mnayeendana endana. Kwa Yusufu aliingia hapa kwa Potifa akajikuta yeye ni mzuri, mwenye tabia nzuri, lakini pia na yule mke wa Potifa naye alikuwa ni mzuri, ana mvuto.
Sasa wakati baba mwenye nyumba ameondoka, wamebaki mle ndani, yule mama akaanza kumbembeleza Yusufu alale naye. Biblia inasema kwamba Yusufu alikataa. Unajua, mtu makini anaikataa dhambi hata kama hakuna watu wanaomuona, hata kama hakuna mchungaji anamuona, hata kama hakuna mzee wake wa kanisa anamuona, hata kama hayupo mwenyekiti wake wa kwaya, ataikataa dhambi kwa sababu ni mtu makini, anajua hatari ya baadaye. Anajua kwamba dhambi moja tu ilisababisha anguko pale Edeni, na dhambi moja tu ilisababisha adhabu pale Edeni. Mungu hahitaji wewe uwe na dhambi nyingi ndio uende jehanamu, ndio uende mahali pa mateso. Dhambi moja tu hiyo ya uchoyo, dhambi moja tu hiyo ya uongo, dhambi moja tu hiyo ya zinaa, dhambi moja tu hiyo ya wizi inatosha kukupeleka wewe mahali pa mateso. Namleta Yesu Kristo aliye hai, ambaye jicho lake linaona pande zote. Hakuna mahali mwanadamu anaweza kujificha. Ukiwa mahali umejificha majira haya, sikia nikwambie, jicho la Yesu linaona hapo. Mchungaji wako hakuoni, walimu wako hawakuoni, ndugu zako hawakuoni, lakini jicho la Yesu linaona hapo. Hakuna mahali utamficha Yesu. Yeye anakuona kama anavyoona moyo wako, anakuona hata kuwa umejificha kwenye chumba huko peke yako, wakati umekata tamaa, unataka kujiua, jicho la Yesu linakuona hapo. Nalo neno la matumaini, Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Hakuna sababu ya kujiua, hakuna sababu ya kujizulu. Ni wakati wa kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu ni umakini wa kwanza ambao mwanadamu anatakiwa kuwa nao. Amwamini Yesu ili aepukane na hatari ya baadaye. Mwamini Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwamini Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi, na kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na kwamba alikufa kwa ajili yako. Sikia nikwambie, Yusufu alikuwa mtu makini. Wakati yuko yeye na yule mke wa Potifa, anashikwa na mkono, anamwambia lala nami. Yusufu alikuwa mtu makini. Yusufu alikuwa mtu makini, ndio maana tafsiri ya jina lake ilikwenda pamoja na maisha yake. Tafsiri ya jina lake inasema Mungu huongeza. Mungu akaongeza neema kwa Yusufu, maana alikuwa ni mtu makini. Biblia inasema kwamba Yusufu akakataa kulala na yule mwanamke, akakataa. Yule mama akaendelea kusema naye, bado Yusufu anakataa. Siku moja yule mama akaona haiwezekani, huyu nitakamata, nitambaka. Wakati yule mama ameenda kumshika Yusufu, Yusufu alikuwa tayari kuingia gharama. Anasema, Biblia inasema ya kwamba kabla hajafikia kuingia gharama, Yusufu alikataa, hakutaka kumsikia wala kuongea naye. Unapoona mazingira haya ni mazingira ya kukuletea anguko, unatakiwa kuyakwepa. Yusufu alipoona kwamba ninapokaa kumsikia itanishawishi, nitakapokaa kuongea naye itanishawishi, Yusufu akaona hapana, akawa hataki kumsikia wala kuongea naye. Lile kundi unalokutana nalo ambalo linataka kukutoa kwenye uwepo wa Mungu, unakuwa ukisikiliza mazungumzo yao ni mabaya, ni ya kuwasema watumishi, ni ya kuwaharibu watumishi, mazungumzo yao hayafai, ni ya kutoa katika uwepo wa Mungu. Lile kundi, fanya maamuzi, uwe makini sasa, maana adui analitumia lile kundi ili kukutoa wewe kwenye uwepo wa Mungu. Sema sitaki kuwasikia wala kuongea nao. Yule mtu ambaye amekuja amekuwa rafiki yako wa karibu, lakini mazungumzo yake ni mabaya, unaona yanakutoa kwenye uwepo wa Mungu, yanakutoa kwenye msimamo wa kumtumikia Mungu, yanakutoa kwenye msimamo wa kukemea dhambi. Yule mtu sema sitaki kumsikia wala kuongea naye, maana ametumwa na adui. Hata katika bustani ya Edeni adui alikuja kwa mfano wa nyoka, akaanza kuongea naye, maana ni wanyama ambao walikuwepo mle, ni wadudu ambao walikuwepo mle, wanapatikana kwenye bustani. Anawatumia watu ambao wana mfanano na huduma yako, lakini unapoangalia anayoyakupa ushauri kama ni kinyume na neno la Mungu, kuwa makini mtu wa Mungu, kuwa makini mtumishi mwenzangu, kuwa makini na mashauri unayoyapata. Ukiwa makini, Biblia inasema Bwana anaongeza, Bwana ataongeza neema juu yako, Bwana ataongeza upako juu yako, maana wewe ni mtu makini ambaye unaikwepa dhambi, unaepuka hatari ya baadaye. Wewe ni mtu makini ambaye hutaki kuingia ingia kwenye vyumba vya vijana. Wewe ni binti uliyookoka, kuwa makini na wokovu wako. Huwezi kukaribishwa tu kwa kijana yuko bachelor, unaingia ingia, unakaa unapiga stori humo, kuna siku mambo yataharibika. Ukiwa makini ukakataa, Bwana anaongeza neema juu yako, hata kama watakuona kama unachelewa kuolewa, lakini nasema neema ya Bwana ikiwa juu yako, utaolewa kwa majira na wakati wa Bwana. Hata kama wanakuona wewe ni kijana wa kiume unachelewa kuoa, lakini kwa kuwa ni mtu makini, neema ya Bwana itaachiliwa juu yako. Bwana atakusaidia, utapata mke sahihi kwa majira sahihi ya Bwana. Majira ya wanadamu huwa hayafai, lakini majira ya Bwana huwa yanafaa. Kuwa mtu makini, Bwana hatakupungukia. Bwana huongeza. Bwana atakuongezea neema katika kazi yako, kwa kuwa umekuwa mtu makini, hutaki kujinajisi. Bwana atakuongeza katika maisha yako, kwa kuwa umekuwa mtu makini, hutaki kujichanganya na madhambi ya wengine. Bwana atakuongeza katika huduma yako, kwa kuwa umekuwa mtu makini, hutaki kuifanya huduma biashara. Bwana atakuongeza katika nyumba yako, uzao wako utaongezeka, kwa kuwa wewe umekuwa mtu makini. Biblia inasema hivi, Yusufu akasema moyoni mwake, sitaki kumsikia wala kuongea naye. Na wewe ukiwa mtu makini, ile saluni unayokwenda unakutana na maneno ya hovyo, maneno ya kukufanya uiharibu ndoa yako, ile saluni haifai kwako. Lile kundi la watu, yule mama mtu mzima anayejisogeza kwako anakupa ushauri, lakini ushauri wake ni ushauri mbovu. Yule mama hafai kumsikia wala kuongea naye. Jiepushe na kumsikia wala kuongea naye. Ukiwa mtu makini, Bwana hatakuacha. Kama vile neema iliongezeka kwa Yusufu, Bwana hatakuacha. Mungu ninayemtumikia aongeze neema juu yako. Mungu ninayemtumikia akupandishe cheo. Bwana huongeza. Yusufu alikimbia akaingia gharama, akaacha nguo yake. Na wewe ingia gharama, kuna kitu ukiache leo. Fanya maamuzi makini ya kumwamini Yesu Kristo. Ingia gharama, uiache ile nguo uliyopewa, ile nguo iliyobeba cheo chako. Hata kama wamekuongeza cheo, iache ile gharama. Chukua gharama, uachane na kile cheo, lakini umpate Yesu Kristo. Yusufu akasema, nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu? Unapoiona dhambi usiichekee, utamkosa Mungu. Kumkosa Mungu ni hatari kubwa kuliko kukosa magari, kuliko kukosa mume, kukosa mke. Kumkosa Mungu ni hatari kubwa. Na kushauri umpate Mungu usiku wa leo. Na kushauri umpate Mungu usiku wa leo. Mtumishi mwenzangu, rudi sasa katika mstari, umpate Mungu usiku wa leo. Kumpata Mungu ni kuepukana na hatari kubwa ya baadaye. Bwana akusaidie, Bwana akutie nguvu, Bwana akuachilie nuru yake iangaze kwako. Bwana akufungue macho yako ya rohoni upate kuelewa ule umuhimu wa kuwa makini katika maisha yako. Uwe makini katika huduma yako, uwe makini katika kazi yako. Ukiwa mtu makini, Mungu atakuongeza. Bwana anaongeza. Huu ni usiku wa kuongezwa watu makini, na huu ni usiku wa watu ambao sio makini kuingia katika umakini. Yale mambo yanayokuumiza ambayo yapata kwa sababu ya kukosa umakini, Bwana akuepushe nayo sasa, ukawe mtu makini katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pale ulipo, najua unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji Mungu aonekane kwako. Wenzako waliamini Bwana akawatendea, na wewe mwamini kwanza Yesu, upatane na Mungu aliye hai. Kuokoka ni kuwa makini. Kuokoka sio kuwa na akili pungufu, bali ni kuwa makini. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti. Ingia ndani mwangu, weke makao, niwe mwana wako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniokoa. Sasa wewe ambaye upo hapo, kuna mahali panakusumbua, weka mkono wako pale panapokusumbua. Ninapokwenda kuomba, na mkono mwingine gusa hiyo redio yako, gusa hicho chombo chako unachopata taarifa hizi, mahubiri haya. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye amekubali kuliamini jina lako. Naomba moyo wake ungamanishwe na madhabahu yako ya mbinguni. E Bwana, ushughulike naye, umtakase kabisa, umsafishe, Fanye kuwa mwana wako, mlinde usiku na mchana. Bwana, ukaweke kiu ya neno ndani mwake. Na kushukuru e Bwana, tazama na huyu anayeumwa, naomba Bwana onekana pale alipogusa, na achilia nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Mapepo na majini toka, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwache huyu mama, mwache huyu baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe uvimbe, sikia sauti hii, ondoka, yeyuka kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uponyaji kutoka utosi hata uwayo. Uzima wa Bwana uchukue nafasi katika mwili wa msikilizaji na mtazamaji huyu katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Tunakushukuru kwa kuwa imeshakuwa katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki sana msikilizaji. Bwana akutunze katika jina la Yesu. Karibu sana. Sisi tunapatikana hapa Mbeya, maeneo ya forest ya zamani, nyuma ya ofisi za RPC, kanisa la FPCT. Nipo hapo, naitwa Mwinjilisti Sanga. Chukua namba zangu 0753 240 405. Pia chukua 06 20 133 511. Bwana akutunze. Amen.